Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anayeitwa Ombeni Manase Kilawa. Huyu ana umri wa miaka 43, ni Mbena, mkazi wa Rusese katika wilaya ya Mbarali. Huyu anatuhumiwa kwa kumuua mke wake anayeitwa Happiness Gervas Mwinuka mwenye umri wa miaka 40, Mwanji kwa kabila na ni mkazi wa kijiji cha Rusese, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Machi tarehe 13 mwaka 2024 katika kitongoji cha Masista kilichoko katika kijiji cha Rusese wilaya ya Mbarali, baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hawa ambao walikuwa nyumbani, na baada ya kutokea huo ugomvi uliweza kupelekea mtuhumiwa huyu Ombeni Kilawa kuchukua kisu na kumkata sehemu ya shingoni mke wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa kumuhisi mke wake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kubaini chanzo hicho, tunatoa wito sasa kwa wanajamii kuwa pindi wanapopatwa na mgogoro kama huu au changamoto katika ndoa yao, suluhisho lisiwe kujichukulia sheria mkononi, bali iwe ni kutafuta suluhisho au ushauri kwa wazazi, walezi, wasimamizi wa ndoa yao, viongozi wa dini, na kama hilo haliwezi, basi waende kwenye madawati ya jinsia tulionayo katika vituo vyetu vya polisi. Na kwa kule wilaya Mbarali kuna dawati la jinsia na watoto ambalo linafanya kazi vizuri tu la kushauri na kutoa mwelekeo nini kifanyike. Lakini pia kama hilo wanaona kwamba si suluhisho sahihi, basi tunatoa ushauri kwamba waende kwenye ofisi za halmashauri ambako pia kuna madawati ya jinsia na watoto ambayo yameundwa na maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wako kule, watatoa ushauri kwao. Mwisho kabisa, kama wataona kwamba haya yote hayawezekani, basi ni vizuri wafike sasa kwenye mahakama ili iweze kutoa tamko rasmi kwa ajili ya mustakabali mzima wa ndoa yao ili kuepusha haya madhara ambayo yanatokea kila wakati kwenye jamii.